Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
It's the best, tumekutana na Mama Kimbo Sabasaba hapa. Mambo Kimbo, mambo.
Poa kabisa.
Uko poa?
Kabisa kabisa.
Naona umependeza nini?
Asante sana.
Mama Kimbo, we una saluni yako sio?
Ya, mimi nina saluni ya Mama Kimbo, si ndo saluni yangu. Kuna saluni hii mjini, saluni ni moja tu, saluni ya Mama Kimbo basi.
Mama Kimbo, lakini pia kwenye saluni yako kuna watu ambao wanafanya artist makeup sio?
Ya, kila kitu nafanya mimi. Natengeneza kucha, nafanya makeup, nafanya facial za asili, mabibi harusi mwili mzima na singa, kila kitu.
Kila kitu unafanya. Ujuzi wa makeup unaujua, lakini unaujua kidogo ujuzi wa makeup.
Kidogo sio sana, lakini kuna mtu ambaye yuko professional kwenye makeup. Mimi na deal na facial, single, ndio na deal nazo sana hizo.
Yeah, kuna msanii anaitwa Angela, nafikiri utakuwa unamjua unamfahamu. Yeye makeup wanasema watu wanamkataa kabisa. Wewe kama ukiwa una saluni na ukiwa una uzoefu wa makeup, hivi unahisi Angela anakosa nini kwenye makeup mpaka kila siku watu wanamkosea?
Itakuwa ni bahili dada yako, bahili, labda hela yake ndogo.
Hela ndogo.
Kupaka makeup za shilingi 5,000 za Kariakoo. Natakiwa makeup ukipaka mtu ajue rangi yako ya ngozi, ajue makeup nzuri ambayo ina gharama, ambayo ukipaka kwenye uso wako utaenda na ngozi yako. Lakini kama ukichukua makeup za rahisi rahisi za mitaani hizi, lazima utaborongwa.
Kwa hiyo ukipata nafasi ya kukutana na Angela leo, kwa sababu una saluni na una uzoefu wa makeup, utamwambia nini?
Nitamwambia Angela aje saluni ya Mama Kimbo nimpambe mimi, asiende huko kuborongwa. Mwanamke wa kihalati lazima uje kwa Mama Kimbo bwana, ili upakwe makeup ya kihalati.
Mama Kimbo akurembe.
Tena
Mama Kimbo, nataka kujua sasa hivi kidogo una jina, watu wanakufahamu. Hata hapa nimeona watu wanakuja wanapiga picha na wewe na nini. Hiyo nafasi ulionao sasa hivi unaitumiaje ili kuingiza kipato tofauti na kuigiza watu kama wanavyofahamu?
sio kama nina jina. Sasa hivi nina jina kubwa. Wenyewe umeona mpaka tumefunga kamba hapa, mpaka tumepewa ulinzi wa wanajeshi, watu wanavyotuvamia hapa. Kwa hiyo sasa hivi jina langu ni kubwa, nimeshakuwa mkubwa tayari.
Kazi sio ndogo.
Kupata kipato ndio tunaanza. Ndio tunaanza. Mimi nina product yangu, nimeshaanza kupata mawakala, wananipigia simu kuomba Shinyanga, Singida, Kigoma. Kwa hiyo tayari hiyo ni platform ya kupata hela. Na ubalozi mwingine inshallah soon unakuja, sababu tupo mezani.
Kwa Mama Kimbo tegemee baada ya miaka miwili mitatu tayari tutamuona naye anaendesha gari kali.
Abi gari na siku zote naendesha gari mimi.
Kweli?
Kabla sijakuwa Mama Kimbo naendesha gari.
Gari gani?
Noah.
Noah. Kumbe Mama Kimbo kabla hata hujatoka uko vizuri.
Mama Kimbo pambe.
Ah, shukrani for your time Mama Kimbo.
Asante sana.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.